Tembea na mtu alafu akusikilize. Yaani kama mshamba mshamba hivi.
Kama mshamba mshamba.
Eh.
Eh bana, wanakuambia washamba hawaelewi. Mambo vipi? Mimi naitwa Sida Boy aka Kaplan OG na hii hapa ni TWM. Leo tuko na King Paluta. Nadhani kauli ya washamba hawaelewi imetrend sana katika mitandao ya kijamii, inamaanisha social medias. Leo tumeamua kumtembelea nyumbani kwao. Tutakuwa tuna mawili matatu manne ya kuzungumza naye katika siku ya leo. Cha kufanya utupe sikio lako na macho ya kutazama kile ambacho kinaendelea katika hii exclusive interview ya siku ya leo. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Mzima kabisa.
Mzima.
Almaarufu majina gani? Tukiachana na King Paluta, kuna majina mengine ambayo yako nyuma?
Hapana.
Maarufu ni King Paluta.
Eh.
King Paluta inamaanisha nini?
Ah, ni jina la msanii wa Ghana.
Wa Ghana. Ni kwa nini uliamua kuchukua jina lake na usichukue jina lako ukaliunda mwenyewe ili ulitumie la kwako pia?
Ah, nilimpenda sana.
Ni kipi kilichokusababisha umpende?
Ah, anaimba vizuri.
Anaimba vizuri. Kwa nini sasa wewe hauimbi na ile hali unampenda mtu ambaye ni mwimbaji?
Siwezi nikaimba.
Huwezi ukaimba. So kuimba sio vitu vyako au ni hautaki?
Sitakagi.
Hautakagi, lakini unaweza pia.
Siwezi.
Hauwezi. Ah, basi sawa, tukirudi kwenye talent yako ambayo unaionyesha kwenye social media siku hizi za leo, nadhani umeenda viral sana, na kauli mbiu yako ni ile ya washamba hawafanyi nini, hawaelewi. So ni kitu gani ambacho kili kuvutia sana na ulifikiria nini katika fikra zako ili kuja na kitu kama hicho hapo cha washamba hawaelewi? Ulifikiria nini hasa?
Ah, nilifikiria vitu vingi sana.
Kama
Yaani ukitembea na mtu alafu akusikilize. Yaani kama mshamba mshamba hivi.
Kama mshamba mshamba.
Eh.
Na kwa hiyo kutokana na ule ushamba wao nini ukaamua kuambia kwamba washamba wafanye nini? Hawaelewi. Oh, sawa, na ni vizuri sana tukirudi kwenye hili swala la tattoo, nadhani umeamua kuchora tattoo kwenye mwili wako na ni kitu ambacho kimewashangaza wengi sana. Unaweza ukatuambia kwamba ulivutiwa na nini na ni kipi kilikushawishi mpaka uingie kwenye masuala ya kujichora tattoo katika mwili wako?
Ah, nilichora ni familia yangu.
Familia yako. Tattoo zako zinamaanisha kwamba au zinaashiria kitu gani katika mwili wako?
Ni majina ya familia yangu.
Majina ya familia yako.
Eh.
Tukianza na hiyo hapo ya kwenye mkono wako imeandikwaje?
Ah, jina la King Paluta hilo.
King Paluta. So ni kutokana na kwamba unampenda Paluta sana, that's why umeamua kujichora tattoo ya King Paluta. Na mpaka saa hizi wewe ushashirikishwa kwenye video ngapi? Maana umetrend sana na inawezekana watu wanaweza kutokana na kutrend kwako na umewavutia wengi hata wasanii pia, so wanaweza wakakuchukua hata ili kukutumia kwenye video zao ukawa kama moja kati ya wale wanaoshiriki kwenye video. So ushawahi kufanya video ngapi na wasanii wa hapa Nyarugusu wale maarufu, namaanisha kama kina Jagomeni, Duguzue, kina Follow Bugatti na wengine pia, ushawahi kufanya na wangapi?
Ah, mmoja tu.
Mmoja nani?
Duguzu.
Duguzu. Na ilikuwaje mpaka akupate?
Ah, walifika hapa nyumbani.
Maongezi yake yalikuwaje? Alikupigia simu afu akaja au alikuja tu na kuongea na wewe bila hata kushirikisha familia yako?
Ah, walifika hapo.
Na walivyofika hapa, wewe kama King Paluta ulijisikia?
Ah, nilijisikia sawa.
Ulijisikia sawa.
Eh.
Na alivyokuomba lile ombi la kwamba bana, mimi naomba ushiriki kwenye ngoma yangu nini, wewe ulimjibu nini cha kwanza? Au ulifikiria nini kabla ya kujibu?
Ah, nimwambia kikubwa pesa.
Kikubwa pesa. Kwa hiyo unadili na pesa.
Eh.
Ili pesa iwe mbele unafanya kila kitu.
Eh.
Au sio? Na ile sini ambayo ulicheza kwenye mziki wake, nadhani ulicheza kwenye ule mziki wake wa mziki gani ule nimesahau.
Ile singeli yake.
Ile singeli yake. Ulicheza sini ya kwamba upo kwenye pikipiki alafu na kama unaoga hivi. So kulikuwa kuna ugumu gani ambao ulikuia kwenye sini kama ile ambayo ulicheza pale?
Inakuwa chochote kile.
Hakuwa chochote kile.
Eh.
Wewe hukuhofia labda watu wamekuzunguka wanakuangalia na haikuja kuwa shida kwenye sini yako ambayo ulikuwa unaicheza pale?
Ilikuwepo shida.
Na shida ilikuwa gani sasa?
Familia yangu.
Ehe. Sasa familia ilizua shida gani au shida ilitokea wapi kwenye familia?
Alipanic.
Na baada ya familia kupanic, wewe uliwaambia nini au ulifanya kitu gani kutokana na hicho ambacho kiliwapanikisha?
Ah, niliwaambia tu wanisamehe.
Wakusamehe.
Eh.
Baada ya kuambia wakusamehe, Wakakusamehe.
Wakanisamehe.
So kutokana na hiyo kosa ambayo umeifanya, mimi naamini kwamba kutenda kosa sio kosa, ila kurudia ndio kosa. So unaamini kwamba uwezi ukarudia tena kosa au ulisema kwamba pesa ikiwa mbele unaweza ukafanya chochote kile? So hata kama pesa iweko unaweza ukarudia kosa?
Hapana.
Hauwezi.
Eh.
So mpaka saa hizi akijitokeza msanii mwingine na kukwambia bana, mimi nahitaji unifanyie vyema kwenye ngoma yangu, namaanisha ushiriki uwe moja kati ya wale wanaoshiriki kwenye video yangu, wewe waweza kukubali au kukataa? Kwa maana hutaki kufanya kosa pia.
Siwezi nikaongea nao. Wanaongea na familia yangu.
Wanaongea na familia yako. So lile kosa la kwenye ile nyimbo ya Dogo Zuri lilitokana na hawakuongea na familia, waliongea na wewe bila kushirikisha familia, si ndio?
Eh.
So mpaka saa hizi umefunguka macho na unasema kwamba familia ndio kila kitu. So ni kama management yako. Kwa hiyo wakitaka kukupata waje waongee na wazazi, au sio? Ni vizuri sana. Na pale kwa Kampozo Outfit, wewe unafanya kama mdogo wake au amekuajiri kama promoter wake? Maana mara nyingi huwa unafanya kwenye sekta ya kupromote, yani promotion za mavazi yake. So wewe unafanya kama mdogo wake au ni promoter ambaye umeajiriwa kwenye kampuni?
Mimi ni mdogo wake.
Wewe ni mdogo wake. So ile kazi ambayo unaifanya kupromote mavazi nini au lipu unafanya kama familia?
Eh.
Na mpaka sasa umetrend sana kwenye mitandao na hiyo imetokana na kwamba alikuwa anakuposti yeye sana kwenye simu yake. So mpaka sasa nadhani taarifa zimezidi kuvuma kitaani na kusema kwamba kijana saizi amejipata na amekuwa na simu kubwa sasa. So unafikiria nini kuhusiana na kuwa na akaunti zako na kujibeba wewe kama wewe na kuwa unaposti vitu vyako kama wewe pia, so bila kushirikisha watu wengine na wakaposti kwenye chaneli zao?
Yaani hapo sio kesi.
Ehe.
Nitafungua leo.
Utafungua leo.
Eh, akaunti yangu.
So watu wakihitaji kukutafuta utafungua kwa majina gani ili wakupate? Labda unajua una mafollowers wengi na mafans wengi ambao wanakufuatilia sana kwenye social media. So utafungua kwa majina gani? Wape update ili wajue kwamba tukitaka kumpata Dogo tunaweza tukamtafuta sekta fulani, kama ni Facebook majina fulani, YouTube majina fulani na sehemu zingine zote kwenye social media.
Wanitafute kwa jina King Paluta.
YouTube King Paluta na sehemu zingine gani?
Eh. Facebook.
Instagram ni hilo hilo moja.
Eh.
Basi vizuri sana. Na una neno gani la kuambia wale mashabiki zako ambao wanakufagilia sana kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki zako wa hapa kambini Nyarugusu wanakufuatilia kila siku kwenye mitandao ya kijamii, una nini cha kuambia pale?
Nawapenda sana. Waendelee kun like.
Waendelee kukulike.
Eh, nawapenda sana.
Lakini tukirudi nyuma kidogo, samahani, kuna watu ambao wanajiuliza maswali haya hapo. Dogo mbona ana trend sana na maneno yake yanakaza sana nini, Dogo anaonesha ubabe nini. So Dogo hajawahi kujichukulia tajiko au hana mahusiano yoyote yale. So wewe ungewaambia nini wale ambao wanajiuliza maswali kama haya?
Mimi sina mke.
Una mke?
Eh.
Hujawahi kuwa kwenye mahusiano yoyote yale? Unafikiria nini kuhusiana na mahusiano? Mtu akikwambia mahusiano unafikiria kitu gani?
Yaani ananipotezea muda wangu.
Anakupotezea muda. So wewe kati ya mahusiano, pesa na tuweke na businesses, ungechagua kitu gani?
Pesa.
Pesa. Kwa nini pesa na uache vitu vingine?
Blaza. Pesa hiyo hapo itezeka nani? Mimi kuendesha maisha yangu.
Au sio?
Eh.
Kuna neno umesema kuna nini sasa hatujaelewa kuna nini imemaanisha nini?
Yaani kutengeneza maisha yangu.
Kutengeneza maisha. So pesa ni maisha.
Eh.
Au sio? Basi neno moja la mwisho la kumalizia kwa sababu ya au kwa ajili ya mashabiki zetu wa TWM wanakutazama pale.
Nawapenda sana.
Au sio?
Eh.
Basi vizuri sana. Ibana, huyo ni King Paluta on the stage na hayo ni machache ambayo amekuelezea, nadhani umeyasikia vizuri. Mimi naitwa Side Boy aka Kapano G na hii hapa ni TWM. Nyuma kamera niko na Nigaman. Ciao.